Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kumchana Zuchu baada ya Zuchu kuonesha wazi kuwa yeye bwana kwa sasa yuko anatafuta tu njia ya kuweza kutoka pale WCB, lakini pia akasema kwamba Wasafi Media pamoja na Diamond Platnumz kwa sasa wote ni maadui zake na kitu ambacho wanakipata kutoka kwake kwa sasa ni mapato tu. Na Mange Kimambi bwana akaja akasema kwa nini Zuchu alifuta hii comment haraka, hajiamini kabisa na komenti zake. Na akasema kitu pekee ambacho Zuchu kwa sasa anamtishia nacho Diamond kila anapokosewa ni kutishia kuwa yeye anataka atatoka pale Wasafi. Sasa komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi kwa Mange Kimambi, ambapo yeye akaja akasema ifike mahali jamani, mumpumzisha huyo binti maana anapigwa matukio left right center. Anasema huku Mange Kimambi kule Wasafi, familia ya Diamond, na yeye ana moyo jamani, mnambulu sana. Kwa sababu kwamba kumbe Zuchu naye aliiba bwana wa mtu tena rafiki yake, basi hata anaoyapitia kumbe ni sawa tu. Unachomfanyia mwenzako na wewe lazima aufanyiwe tena mara mbili yake. Dada Mange, basi sasa imetosha jamani kwa Zuchu, yani hata afanye nini lazima tu dada wa watu utampopoa. Anasema basi jamani, alipokukosea msamehe. Anasema yani mpaka huruma. Huyu akaja akasema usiku mwema dada wa taifa, huku Tanzania mida hiyo ndo vibaka wanatoboa nyavu za madirisha wakijua umelala fofofo. By the way, kwa Mange Kimambi anadai kwamba kwa sasa ni saa 10 usiku. Huyu akaja akasema na kinachomtesa King'ang'a mpaka sasa ni kutaka kujifanya kuwa yeye ni kontawa, kwamba yeye ndiyo kajua kumtuliza Diamond Platnumz, kumbe wapi. Huyu akaja akasema malipo ni hapa hapa duniani, ahera ni kwenda kuhesabiwa tu. Wakati anataka kuletwa mjini alitumwa Gigy Money akamtukane Nandy kwenye hiyo hiyo media na alikaa kimya ili Nandy adhalilike, yeye awini. Atulie sasa hivi imefika zamu yake ya na yeye aliye. Anasema kwamba na yeye aliye. Sasa nalia nini kudadeki? Mungu anijibu na mimi siku hiyo nitafanya sherehe walai, ila ipo siku hata kama sio leo adui yangu atalipwa tu. Yeye akasema kiukweli huyu msichana is going through a lot. Anasema kwamba sikuwa fani wa Zuchu miaka yote, ila kwa anayoyapitia nimejikuta namuonea huruma na nampenda. Mungu amsaidie atoke kwenye hili dimbwi. Kwa sababu kwamba afadhali Zuchu kajua kuwa na Diamond Platnumz kajua kuwa kwa Diamond Platnumz hakuna mapenzi isipokuwa anamtumia Zuchu kwa mapato tu. Wake up Zuchu, sikiliza watu. Sio kila mtu anayekuongelea vibaya ni adui yako. Ukumbuke kuna baadhi ya watu wanakupamba bila kukuambia ukweli. Una kipaji kikubwa sana, you can do it with or without Diamond Platnumz. Anasema mbona Nandy ameweza, kwa nini wewe ushindwe? Hili ni fundisho kubwa sana kwako, usije ukadate na bosi wako tena. Bosi tena bosi mwenyewe Diamond Platnumz. Hapo ulikosea sana big time. Good luck girl. Yeye akasema irresponsible comment, ndio maana ameifuta. Katika hii dunia ya biashara na professionalism unatakiwa kuchunga sana ulimi wako na kuficha ya ndani. Haya sasa hapo akashatufanya tujue hana maisha katika hiyo lebo, ataondoka. Lakini mahusiano yake mpaka na familia sio mazuri. Ndio maana wasanii wakubwa duniani kuna watu wanashikilia peji zao na kuziendesha ili asifanye au kuposti vitu visivyotakiwa kibiashara.